Sawa. Kwanza nianze kwa kuwashukuru, lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya na kwa maelekezo yake kwamba Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tuwe wabunifu, tuwe tuna mikakati ya kuhakikisha tunaendelea kutengeneza ajira kupitia michezo na sanaa. Kuhusu swali lako la masuala ya utawala bora na rushwa kwenye michezo, hasa kwenye mchezo wa soka, kama mlivyofuatilia leo asubuhi, kulikuwa kuna maswali ya kutaka kujua serikali tumejipangaje katika kuhakikisha kwenye sekta ya michezo kunakuwa kuna haki sawa na masuala ya rushwa tunayadhibiti. Ningependa kupitia kwenu wanahabari kutoa wito kwa wadau wa michezo na Watanzania wote na kuhakikishia kwamba serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye swala la rushwa tuko serious, na kupitia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU tutaendelea kulisimamia hili vyema, si kwenye michezo tu lakini kwa ujumla wake. Lakini kwenye upande wa michezo, yeyote yule ambaye ana ushahidi kwamba klabu fulani au timu fulani imetumia rushwa katika mchezo wowote, tunajua wapo raia wema ambao wana taarifa, watuletee ili tutumie vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa Watanzania ili tuweze kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya ushindani, lazima tuendelee kupambana na rushwa kwenye michezo na kwa ujumla wake kote nchini. Kwa hiyo mimi ningetoa wito tu yeyote yule ambaye anahisia kwamba kuna rushwa mahali fulani inapangwa kutolewa au tayari imeshatolewa, wasisite kuwasiliana na sisi. Tutashirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunawakamata wale ambao wanatumia rushwa katika michezo na kuidhibiti. Maana kama jina la taasisi inavyosema, ni vizuri kuzuia kuliko kupambana. Kwa hiyo pale raia wema wanapopata taarifa mapema wakatujulisha, basi tunachukua hatua bila kuchelewa.
Mheshimiwa, tunaelekea kwenye mchezo mkubwa, nazungumzia Simba na Yanga, na wewe ni waziri mwenye dhamana ya michezo, unawaambia nini wachezaji pamoja na mashabiki?
Mimi nazipongeza timu zote mbili, Simba na Yanga. Ni timu ambazo zina ushabiki mkubwa hapa nchini, zinasaidia kuleta burudani kubwa nchini. Kwa hiyo timu zote mbili, Simba na Yanga, nawapongeza sana. Ninajua Tanzania wanasubiri kwa hamu sana mechi ya tarehe 8 ambayo itafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi Mwenyezi Mungu akinijalia na mimi nitashiriki. Kwa hiyo ningependa kuwatakia wachezaji wote upande wa Simba na Yanga, nawatakia heri na mchezo mwema. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo, kama nilivyokuwa nikisema, pamoja na ushabiki wetu, tuendelee kuheshimiana na kuvumiliana, na pale ambapo timu moja inaiwakilisha nchi nje ya nchi, hapo inakuwa inapeperusha bendera ya taifa. Kwa hiyo tunatoka kwenye ushabiki wetu, tunakuwa nchi taifa moja Tanzania, timu ambayo inatuwakilisha inakuwa inaiwakilisha nchi. Kwa hiyo tunaweza tukawa washabiki wa timu zetu, lakini tukaheshimiana na kuendelea kuwa wamoja kama Watanzania. Kwa hiyo mchezo wa Simba na Yanga wa tarehe 8 ni mchezo ambao najua unasubiriwa kwa hamu kubwa. Kwa hiyo nitumie nafasi kuwatakia heri timu zote mbili, Simba na Yanga.